Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshahutubia Bunge la Watanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuonyesha mwelekeo mpya wa kuheshimu demokrasia na kulinda katiba yetu. Spika Ndugai kwa mara nyingine tena hivi karibuni amesimama bungeni na kuwakashifu viongozi waandamizi wa chama chetu kwa kufanya uamuzi wa ndani ya chama kwa kuwachukulia wale wasaliti 19 uamuzi wa chama. Spika anazungumzia kuhusu habari ya natural justice. Sina uhakika sana kama spika anafahamu nini maana natural justice, kwa sababu katibu mkuu wa Chadema aliwapa wale waliokuwa wanachama 19 public notice, waje wazungumze, waje wasikilizwe. Mbali na hivyo, akaenda mbali, wakaandikiwa na barua, lakini hawakufanya hivyo. Walitaka chama kiwabebe wapi? Hakuna mtu aliye juu ya chama, hakuna mtu aliye mkubwa zaidi ya chama. Wote tumelinda, tunalinda na tunaheshimu chama. Hakuna atakayekuwa juu ya chama chetu. Yoyote, hata asitokee yoyote wala kujaribu kuwa juu ya chama. Chama kitakuwa kikubwa zaidi ya mtu. Spika Ndugai anafanya yote haya kinyume na katiba. Endelea kuwapa hadhi ya kuwa wabunge watu ambao hawana sifa za kuwa wabunge kikatiba. Katiba yetu iko wazi. Yeye anaendelea kuwapa hadhi hiyo. Tunamtaka Spika Ndugai kuacha mara moja kejeli na kudhihaki viongozi wetu wakuu wa chama na kuwasema vibaya pale bungeni. Anajua taratibu, ukipewa barua ujibu kwa barua. Yeye ana miezi 5 kuijibu barua katibu mkuu, anatoka juzi kusema ni kipeperushi. Anajua utaratibu wa kiserikali, ukipewa barua unajibu kwa barua, lakini sio anaenda kufanya bla bla kwenye ukumbi wa bunge letu tukufu, wawakilishi wa wananchi ambao wako pale. Hakuna kiongozi wa Chadema hata mmoja pale. Anategemea baada ya miezi 5 anataka watu wachukue busara, wanaosema Chadema ifanye busara. Yeye basi tumjue ni kwa busara ipi ambaye ameichukua mpaka wakati huu. Jambo la pili, tunamtaka Spika Ndugai aache mara moja kuvunja katiba ya nchi, kuendelea kwa kumbatia wasaliti 19 pale bungeni na kuwapa hadhi ya ubunge wakati hawana sifa hizo za kuwa wabunge na sio wanachama wa Chadema wala chama chochote cha siasa hapa nchini. Tunafahamu utaratibu wote wa mtu kuwa mbunge sio kwa matakwa au ridhaa ya spika. Tunafahamu utaratibu ni kwamba lazima awe na chama cha siasa. Jambo la tatu, tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuonyesha kwa vitendo nia yake ya ahadi yake ya kulinda katiba na kurejesha utawala wa katiba na sheria kwa kutofumbia macho uvunjifu wa katiba yetu unaoendelea kufanywa na viongozi mbalimbali, sio spika peke yake, na viongozi wengine mbalimbali wa kiserikali wanaoendelea kufanya hivyo kwa mazoea ya kauli zao kuwa ni sheria. Mheshimiwa Rais, tunatoa wito huo kwako kwa sababu wako chini yako na wewe ulishaapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la nne, tunatoa wito kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kuwa macho na mwangalifu sana kwa wale ambao kwao nia yao ni ovu sana, kwa yeye kutaka maridhiano ya kitaifa, kwa yeye kutaka kuongea na vyama vya kisiasa ili kuimarisha demokrasia nchini. Watu wa aina hiyo wenye kikundi hicho wenye kukwamisha Mheshimiwa Rais, nia yao ni ovu sana, sababu wanaenda kukwamisha katika Harakati yako ya kuileta nchi pamoja, mkanganyiko uliotokea muda mrefu, muda wa miaka 5, watu wamekata tamaa, watu wamedhalilishwa, watu wameumizwa, watu wana vidonda, watu wamefilisika. Mheshimiwa Rais, hichi kikundi kidogo cha watu wachache kinakwenda kukukwamisha. Sasa haitakuwa tena ile kauli yako itabaki ikizorota. Mbali na hivyo, tunafahamu wewe ulikuwa makamu kwenye bunge la katiba. Tunategemea sana katiba yetu uende ukaifanye irudi kwenye ule mchakato wake, tupate katiba mpya ili tuweze kupata tume huru na ya haki ya uchaguzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.